Hello, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mambo zenu, karibuni sana kwenye kipindi chenu kizuri. Mimi naitwa Baby Mama. Asante kwa support mnazoendelea kutupa. Asante kwa kutuchagua na kututazama. Tunawapenda sana. Leo nataka tuongelee kiufupi. Mimi niongelee malezi ya mtoto, kwa sababu siongelee malezi ya mtoto kwamba anatakiwa anunuliwe nguo, afanywe nini. Niongelee jinsi ambavyo unaweza kumbemenda kwa lugha ya kawaida. Mtoto anabemendeka vipi, mtoto anaharibikaje, mtoto mpaka inafikia hatua ya kusema huyu mtoto kabemendwa huyu, kwenye jamii kwamba huyu mtoto amebemendwa. Lakini nitaongelea jinsi ambavyo mzazi unatakiwa umleje mtoto ili asibemendeke. Kubemendeka ni kitu kingine na kumlea mtoto kwa malezi haya mengine ni kitu kingine. Sasa mimi nitaongelea kwenye hiyo kubemendeka kama watu wanavyoelewa kwa tamaduni yetu ya Kitanzania, kwamba kubemendeka kwamba mtoto anakosa nguvu za miguu, katoto kanakuwa kameregea, na tumeshashuhudia watoto wengine wanafariki, umeelewa? Kubemendeka ni hali ya mtoto kukosa nguvu kwenye mwili wake. Yaani kuna baadhi ya viungo vinachoka na kinga yake ya mwili inashuka, yaani anakuwa mtoto ambaye kiukweli kwenye jamii havutii. Na mzazi kisha muharibu mtoto ni ngumu hata watu kumbeba, kwa sababu ni kitu ambacho wanamnyanyapaa sana mtoto wa aina hiyo. Kwa hiyo utakuta mtoto mpaka anapoteza maisha, mtoto homa za mara kwa mara, yani hatulii. Sasa una jinsi vipi ambavyo wazazi wanajisahau na kuharibu hawa watoto? Alafu nitaongelea ni jinsi gani pia hutakiwi kufanya ili mtoto wako aendelee kuwa vizuri. Wazazi wengi tunapolea watoto, kitu cha kwanza tunachojua sisi ni kwamba baba ambemendagi mtoto. Yaani hicho ndo tunachojua kwamba nikiwa nafanya mapenzi na baba yake mtoto habemendeki. Niwaibie vile ambavyo nilivipata huko ndani ambako tunawekwaga watu tukipata ujauzito. Kwa hiyo tugawane kidogo, ukiamua kuchukua chukua, ukiamua kuviacha si lazima. Mimi nakuwa nimetimiza wajibu wangu na pesa zinaendelea tu kuingia. Kwa hiyo karibuni. Ujue tulivyoambiwa kwamba mimi nilichoambiwa kwamba baba kweli anaweza asibemende mtoto kama baba akiwa si mchepukaji. Unaelewa? Baba unaona mama atoki, unakuta mama atoki, mama hana wanaume wengine wa nje, mtoto anaharibika kama damu nyingine tofauti ikiwa inaendekeza, au baba ana kimwanamke chake nje, anafanya nacho mapenzi, alafu anarudi hajaoga, anabeba mtoto. Kwa lile joto la mwili, kwa sababu linakuwa si la kwake peke yake, linakuwa na la mtu mwingine. Kwa hiyo unajikuta lile joto linaenda kuharibu mtoto. Ndio unakuta mama anajiuliza, mbona mimi sifanyagi mapenzi na baba? Sasa mtoto anaharibika na nini? Kwa hiyo mwanaume nawe si kwamba uharibu mtoto. Mwanaume ana nafasi kubwa sana ya kuharibu mtoto endapo tu utaamua kuchepuka na bila kuoga. Kuna wanaume wachafu, anachepuka nje tu ya kuto kuoga. Endapo tu mwanaume utakuwa unachepuka mara kwa mara, yaani unatoka nje sana. Kwa hiyo joto lako linabadilika. Kwa hiyo unapokuja kumshika mtoto, mtoto anaathirika na joto. Kitu ambacho kinabemenda mtoto kwanza ni joto tofauti, ndio linaharibu mtoto. Kwa hiyo baba, jitahidi kuwa makini unapolea. Lakini vile vile mama, mtu ambaye baba anaweza kaharibu lakini si asili kwa asilimia kubwa. Mama ndo anapata nafasi kubwa ya kumharibu mtoto endapo tu atakuwa anafanya mapenzi na mume wake mara kwa mara. Unaelewa? Mara kwa mara. Yaani ile leo tunafanya ili mnasahau kabisa kama mnanyonyesha. Au utaruhusu baba anyonye maziwa ya mtoto huku mkiwa mnafanya mapenzi, yani mara kwa mara. Aiza unafanya mapenzi na baba afu ziwa unampa mtoto. Wanawake wengi wako hivyo. Kwa research yangu kwamba waga ukifanya mapenzi mtoto si ana kawaida usingizi kakishtuka kanalia, basi mama anampa ziwa. Anampa ziwa mtoto huku kazi inaendelea. Hutakiwi, kwa sababu ukifanya hivyo, kumbuka mtoto yule ananyonya uchafu. Yaani yule ni uchafu hata kama yule mwanaume hajamwagia ndani, lakini hutakiwi kumnyonyesha mtoto huku ukiwa unafanya mapenzi. Uangalizi unaambiwa, wewe nianze kwanza kutoa hivyo vitu ambavyo hutakiwi afu nitakwambia vingine. Kwa hiyo alafu kitu kingine, wanawake tunasaliti. Huku tunanyonyesha, utakuta mwanamke anabeba mtoto wake aenda naye gesti. Hasa hiyo ndo mbaya zaidi, ni kwamba kufanya mapenzi na baba mwingine tofauti kunaharibu mtoto kwa asilimia kubwa. Hata umpe lishe, lakini bado mtoto ataendelea kufanya nini? Kuharibika. Kitu kingine, kubeba mimba, kumbebea mtoto mimba. Aidha au mwanaume kumwaga shahawa zake ndani.
Wakati ukiwa unanyonyesha, kwa sababu shahawa zinakimbilia kwenye maziwa. Kwa hiyo mtoto atakuwa na baba akimwaga shahawa siku moja haicheleweshi hiyo, kesho tu, kwa sababu usiku tutamnyonyesha mtoto hata kama umeoga. Kuoga tunaambiwa unatakiwa uoge ukiwa umefanya mapenzi na baba, kama vile baba amemwaga nje au ametumia kondom. Kwa hiyo hutakiwi kumnyanyua mtoto wote wawili mpaka mkaoge. Na wakati wa kufanya mapenzi mtoto msimweke kati, na mtaweza kumweka kati, mweke mbali kidogo, yani mwachiane nafasi na mtoto ili asipate ile jasho jasho asiipate. Kwa hiyo mkimaliza mnakimbilia bafuni, mkirudi mnalala na mtoto. Lakini mbaya zaidi kama baba atakuwa ameamua kumwaga ndani, kwa sababu zile shahawa zinaanza kuharibu maziwa. Mtoto anavyonyonya ndo ananyonya na ule uchafu wa baba. Kwa hiyo utakuta amenyonya usiku wa leo, kesho mtoto anaamka anaalisha. Katoto joto unakwambia kana unaweza kahisi malaria, kumbe wewe mwenyewe umekafanyia kitu tofauti. Kwa unakuta mtoto anakuwa mzuri, baadaye kanaharibika kwa sababu tu wewe mama umeshinda kujua jinsi ya kulea mtoto. Kulea mtoto si kumlisha tu leo sijui umempa juisi masamaki, hapana. Kulea mtoto ni pamoja kuhakikisha kwamba huyu mtoto haguswi na joto ambalo si sahihi kwake. Kwa hiyo huruhusiwi mama unayenyonyesha kufanya mapenzi pasipo kinga, au kufanya mapenzi kumruhusu mwanaume akuingilie mara kwa mara. Ni bora awe uwe mkali, ni bora kwa wakati huo akusaliti tu, lakini unamtetea nini mtoto wako. Halafu kitu kingine kinachoharibu watoto, watu wengi hawajui, wasichana wa kazi wana nafasi kubwa sana kuharibu watoto. Mfano msichana kazi kaenda huko kafanya zake mapenzi, karudi ananyanyua, mpe mtoto wangu uji. Unakuta ananyanyua tu mtoto. Kwa hiyo jasho lao lile la watu wawili hawajaoga, kwa unakuta msichana wa kazi, kwa ndio unaambiwa usimpe nafasi msichana wa kazi sana muda wote, hiki mfanyie mtoto, hiki mfanyie mtoto. Vingine wewe unafanya mwenyewe kwa sababu huwezi jua ametoka wapi. Wewe unajua ametoka sokoni, kumbe mwenzako kuna sehemu alipita. Kwa hiyo ni vizuri msichana wa kazi ukamwambia, hebu oga kwanza, katoka huko sokoni, si kwamba ni mchafu, lakini hebu oga kwanza, kwa sababu hawa pia wanaharibu. Yaani joto ni kitu ambacho ni tatizo, joto tofauti, yani joto la mapenzi. Maana watu wakishafanya mapenzi kuna harufu wanaachiana. Kwa hiyo tuseme joto la mapenzi au harufu ya mapenzi ni karaha au ni sababu kubwa ya mtoto kuharibika, kubemendeka. Kwa hiyo hutakiwi kumwacha mtoto wako, au baba umetoka tu huko unakuja tu kurupuka kushika mtoto, au jirani ulala na kanga yako moja asubuhi unashika mtoto. Ndio maana wengine utasikia mtoto hapana, umeamka kitandani hujaoga, utasikia naomba mtoto hajanywa uji, ngoja nikamnyweshe. Kumbe wanahofia kwamba anaweza akamshika huyu mtu usiku alala na mume wake akaletea mibalaa, ikaonekana sijui kulea. Lakini mama ndo mtu pekee zaidi ambaye anaharibu mtoto kiurahisi kama ataanza kuchanganya changanya wanaume, kwamba leo huyu, kesho yule, kesho kutwa huyu, hata kama hawafanyi wakakuachia zile mbegu zao, lakini kama tu utaruhusu uingiliwe sana, mtoto anaweza akaharibika. Kwa hiyo unakuta katoto kanalegea, kanabemendeka, viguu, watoto waliobemendeka miguu yao inaungana. Yaani wakikaa wanakaaga hivi, afu wanakaaga hivi, yani wanatenga. Yaani kiuno hiki kinaenda nyuma, wanakalia mbele. Yaani wanakaa mbele, yani hawawezi kukaa kama mimi nilivyokaa nikanyoka. Vinakaaga hivi, yani vinapinda hivi. Kwa hiyo unakuta mgongo wao hauna nguvu, kwa hiyo vinakaa hivi. Halafu kingine choo chao kinatoka mbele. Yaani si kwamba anatoka kwa mbele, hapana. Kwa hiyo msikia anaharisha, yani yale mavi yanakimbilia mbele, yani kinyesi kinaenda mbele. Kwa hao watoto ndio wanakuwa watoto ambao tayari. Yaani hata kikanyakua, yani kanalia, miguu inauma kwa sababu kamefanyiwa vitu tofauti. Kwa hiyo jinsi ya kulea mtoto wako, usiruhusu mwanaume awe na kuingilia mara kwa mara. Alafu funga sasa time, weka zipu tu huku chini, kwa sababu mtoto ukimlea vizuri anawahi kukua, anawahi kutembea. Watoto ambao wamelelewa kwenye hali ya kuto kupita pita kwenye magonjwa, yani magonjwa haya ya kusema, kwa sababu mtoto ukimbemenda hospitali kila siku ni wewe. Au utakatoka anakaa muda wote kana joto. Ni rahisi kupata homa, ni rahisi kupata magonjwa. Kwa hiyo kubemenda mtoto kutakulazimu ulee miaka mingi, kwa sababu utakuta miaka miwili mtoto hajatembea, uko naye tu, na mara zote mtoto ambaye amebemendwa anakuwa kwako peke yako. Kwa hiyo unapolea mtoto jitahidi kujitunza kwanza, yani usiwe mtu ambaye unapenda kugawa gawa. Alafu kitu kingine, Hapo mtoto ukimbebea mimba anaharibika mapema tena sana. Alafu mama aliyetoka kujifungua, hata mtu aliyetoa mimba ni rahisi sana kupata mimba nyingine. Kwa hiyo ni rahisi sana kupata ujauzito, na ukipata ujauzito, ukijigundua tu umeshapata ujauzito, usimnyonyeshe mtoto, kwa sababu ukimnyonyesha mtoto ndo anaenda kwenye ile hali ya kuharibika. Kwa hiyo inabidi umwache mtoto, uanze kumtengenezea vyakula ambavyo vitampa nguvu kuliko kumnyonyesha maziwa machafu, maana tayari maziwa yanakuwa yamechafuka. Kwa hiyo usije ukanyonyesha mtoto huku ukiwa mjamzito. Lakini kuna watu baadhi wazee wa zamani wanakuambia wana dawa wanakupa mtoto ananyonya na tumbo linakuwa na haribiki. Ipo hiyo, lakini tuongelee kwa dunia hii ya sasa hivi, mpaka upate hizo dawa si leo. Kwa hiyo ukijikuta umepata mimba, ni vizuri kumwachisha mtoto kunyonya, ukaendelea kulea mimba yako na mtoto ukaendelea kumpa vyakula ambavyo vitampa nguvu. Hivyo usiwe unalea vitu viwili viwili. Yaani sawa, tumeumbiwa tunataka hamu, lakini tusiendekeze sana, tusimuendekeze sana mwanaume, acha tu akununie. Na wakati wa kulea ndo mume anakuwa yani mgomvi hauishi ndani wakati wa kulea. Ndoa nyingi tu watu wakishabarikiwa kupata mtoto, sasa ule muda wa kulea ndio utakuta mara hajaniachia hela ya kula, inabidi tu nimpe mimi. Hapana, usiendekeze hivyo vitu. Wewe lea mtoto wako tu, ukimlea vizuri anawahi kukua. Mtoto na miezi 8 unashangaa anatembea, hajachafuliwa, hajanyonya maziwa mabaya, hajapata jasho la mtu mwingine, anapata jasho la mama yake tu vizuri. Kwa hiyo mtoto anawahi kukua, anawahi kutembea, kuliko kaanza kumchangania kwa wasiwasi kwamba mwanaume atakusaliti. Hata kama ameamua kusaliti, hata kama ukiwa unampa bado atakusaliti. Na kumbuka mwanamke ndio analea, mwanaume waga halei. Usije ukasema tunalea, au usimwambie habari za kulea. Wewe ndio unajua unalea, yeye waga hajuagi kama kuna kulea. Yeye kulea kwake ataambia tu nguo na vitu vingine na nini, lakini ili mtoto akue vizuri, jukumu lote liko kwako mama. Kwa hiyo wewe ndio wa kumlea mtoto, na akiharibika wala wasemagi yule mwanaume kaharibu mtoto, hamna. Yule mama ameharibu mtoto, ameshindwa kuvumilia, ndio tunavyoambiwa. Kwa hiyo usimuendekeze mwanaume. Wakati mtoto wako anaharibika, hutakuwa naye. Yeye atakuwa anashinda huko kazini. Wakati wewe unahangaika kwenye mahospitali, yeye atakusaidia tu kutafuta hela. Wewe ndio tunaenda kung'atwa na mbu na mtoto mahospitalini na kupata aibu kubwa. Asanteni na nawapenda sana. Bye. Hello, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.